Ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu, ikiwa leo ni Dominika ya 18 ya mwaka A wa Kanisa. Masomo yetu, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya, ile sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 3. Somo la pili linatoka waraka Mtume Paulo kwa Warumi sura ya 8 aya 35 na ile aya ya 37 hadi 39. Na injili ni Injili ya Mathayo ile sura ya 14 aya ya 13 hadi ile aya ya 21. Wazo kuu linalotuongoza katika Dominika hii ni maneno mazuri ya Bwana wetu Yesu Kristu kwa wanafunzi wake: wapeni ninyi chakula, wapeni ninyi chakula. Hilo ndilo wazo ambalo linatuongoza katika Dominika hii. Ili kuweza kuelewa wazo hili, naomba tuanze na utangulizi huu ambao utakusaidia. Chakula, karamu, sherehe katika tamaduni za Kiafrika na mila mbalimbali ni jambo la msingi sana na lina tamaduni nyingi au lina miiko mingi sana. Katika tamaduni nyingi, masuala ya chakula wanasema hairuhusiwi kula huku unaongea au unainuka na kutembea tembea bila sababu. Hairuhusiwi kumsema mtu au kumsimanga, hasa wakati wa chakula, asije akaondoka kabla ya mlo kuisha au akakususia chakula chako. Chakula kikipikwa katika mila na tamaduni nyingine hakitakiwi kuisha, kwa sababu inaonyesha hali ya njaa na ukosefu wa ukarimu, maana mgeni anaweza akaja muda wowote. Sehemu nyingine, chakula kikipikwa wakati wa kuliwa huwa kinaliwa nje, kwa sababu mpita njia au msafiri anaweza akajiunga pamoja na ninyi. Inaonyesha ukarimu au maisha ya kijumuiya kama yale ambayo alifanya Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya ile ya kwanza hadi ya 15. Kikubwa zaidi, sherehe za vijijini nyingi hazina kadi, hakuna kadi ya mwaliko, yoyote yule anakaribishwa. Kinywaji, vyakula si jambo la kumnyima mtu, ni jambo ambalo linafurahisha pale mwandaaji anapoona waraji wanakusanyika na kuja kula. Kumpa mtu chakula ni kama ibada hivi. Mwandaaji ana jukumu la kuwapa watu wote chakula, kwa sababu ni katika kuwapa watu wakifurahia, yeye anapokea baraka. Masomo yetu ndugu zangu, nasema hivi kwa sababu yana sura ya sherehe, yana sura ya karamu. Ni Mungu ndiye mwandaaji wa karamu na wote tunaalikwa kula, kunywa na kushiba. Katika somo la kwanza tunasikia Mungu akisema, kila aonaye kiu njooni majini. Yeye anaandaa karamu kwa ajili ya wote wenye kiu. Katika somo la Injili tunasikia wote wakala wakashiba. Ni tukio la kiekaristi hili ambalo linaakisiwa katika somo hili. Naomba uelewe zaidi. Huu ni mwaliko wa kupokea baraka, kushiriki neema za Mwenyezi Mungu. Huu ni upendo wa ajabu mno kwetu wa Mungu usio na kipimo, ambao Mtume Paulo akiutafakari, akiangalia maisha yake, anasema ni nini au ni kipi ambacho kinaweza kumzuia au kumtenga na upendo huu wa Kristo. Kikubwa zaidi, tukishapata upendo huu wa kimungu, tukishapata baraka hizi za kimungu, hatuna budi kwenda kuwashirikisha watu wengine. Ndio maana katika somo la Injili tunasikia akawapa wanafunzi, wanafunzi wakawapa makutano, ile aya ya 19, wanafunzi wakawapa makutano. Kristu leo anakuomba au anakuasa mimi na wewe tuwape wengine chakula, tuwape wengine baraka, tuwape wengine neema zile ambazo ametujalia katika maisha yetu. Watu wana njaa. Lakini tukiwa na hilo wazo, naomba tuangalie masomo yetu na tuangalie namna gani ili wazo linaakisiwa katika masomo yetu katika Dominika hii. Nimesema somo la kwanza linatoka katika kitabu cha nabii Isaya ile sura ya 55 aya ya kwanza hadi ya 3. Huyu ni nabii Isaya aliyezaliwa katika mwaka 700.
565 kabla ya Yesu Kristo kwenye familia ya utawala wa kikabaila mjini Yerusalemu. Alipata wito wake wa kinabii mwaka 740 kabla Yesu Kristo akiwa katika hekalu huko Yerusalemu. Utume wake ulidumu kwa muda wa miaka 40 hivi huyu nabii. Hivi kilikuwa ni kipindi chake ambacho kilitawaliwa na kuongezeka kwa vitisho kwa Israeli na Yuda dhidi ya dola kubwa ya Asiria, kipindi hicho cha kazi yake au utume wake. Ikumbukwe kitabu hiki cha nabii Isaya kimegawanyika katika sehemu kuu tatu, yaani sura ya kwanza inayoanza sura ya kwanza hadi sura ya 39 inatengeneza sehemu ya kwanza inaitwa Isaya wa kwanza. Hiki ni kipindi ambacho ni kabla ya uhamisho wa Babiloni. Alafu sehemu ya pili ni sura ile ya 40 hadi sura ya 55. Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli wako utumwani na kuelekea mwishoni mwa utumwa, kinaitwa Isaya wa pili au Deutero Isaya. Na sehemu ya tatu ni ile sura ya 56 hadi ile sura ya 66. Hiki ni kipindi ambacho wana wa Israeli wamerudi katika nchi yao, inaitwa Trito Isaya. Hivyo sehemu ya maandiko ambayo tumeisikia inatoka katika sehemu hii ya pili ya kitabu cha nabii Isaya. Hiki kilikuwa ni kipindi sasa, katika somo hili ambalo tumelisikia, ilikuwa ni kipindi kati ya mwaka 540 mpaka mwaka 539 kabla ya Yesu Kristo, kipindi ambacho Cyrus mfalme wa Uajemi ana nguvu na dola yake imekuwa na kupambana au kuizidi nguvu hii dola ya Waasiria. Na ni katika mapambano hayo, ni katika ushindi huo, hawa wana wa Israeli watawekwa huru na kurudi katika nchi yao ya mwanzoni kabisa, nchi yao ya ahadi, katika taifa lao. Hivyo ni kipindi ambacho wapo katika shauku hivi la kutaka kurudi nyumbani, la kutaka kuona kwamba wale watesi wao wanaangamizwa au wanashindwa. Naomba nikwambie kilivyokuwa. Hiki ni kipindi ambacho nabii anaongea, ikumbukwe ni miaka mingi ya utumwa, anaongea na watu waliopitia kushindwa, waliopitia mateso, waliopitia utumwa, waliopitia njaa, waliopitia kiu, waliopitia manyanyaso na huzuni na vilio vya kila aina katika maisha, na anawaambia hayo yote yatakuwa ya kale, nao wataanza upya. Kwa lugha ya picha anatumia mwaliko wa karamu kwamba watashiriki neema na baraka za Mwenyezi Mungu, hivyo watakuwa na furaha. Upendo huu wa Mwenyezi Mungu, hesed, huruma yake itakuwa juu yao. Anasema, anatumia, tumesikia katika somo, alama ya maji ni alama ya uhai. Anaeleza masuala ya divai ni ishara ya furaha na shangwe. Tumesikia habari za maziwa, hii ni ishara ya mafanikio na kuinuliwa tena. Tumesikia habari za mkate, hii ni ishara ya chakula cha kila siku ambacho Mungu anawapa watu wake. Tunakumbuka habari za mana jangwani. Tumesikia habari za agano, hii ni ishara ya uwepo wa Mungu milele katika taifa hili. Hii ni lugha ya picha ya karamu ya kifarume ambayo kila mtu anaalikwa bila malipo. Ndugu zangu katika Kristo, ukiwa na hiyo picha, nimesema mwanzoni, ni ishara ya neema, ni ishara ya baraka za Mungu kwa watu wote. Upendo wake, huruma yake hatuwezi kuilipia kwa namna yoyote ile, na ndio maana hii karamu ni ya wote na ni free na ni bure. Tunaalikwa sisi sote ndugu zangu ambao tumepitia magumu, tunapitia mitihani, tunapitia misiba, tunapitia kuvunjika, tunapitia misaraba, kumwendea yeye Mungu, naye tutapata au tutaonja upendo wake, tutaona huruma yake. Tukishaonja huruma na upendo wake, Hatuna budi kwenda kushirikisha kwa watu wengine, kuwagaia wengine chakula, kwa sababu na wao wana njaa kama tuliyokuwa nayo sisi. Somo la pili linatoka katika waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, ile sura ya 8 aya ya 35 na ile aya ya 37 hadi 39. Paulo anaeleza vizuri sana baada ya kutafakari maisha yake, baada ya kutafakari mapito yake, baada ya kutafakari mahangaiko na misalaba yake ambayo unaweza ukaikuta katika waraka wake wa kwanza kwa Korinto ile sura ya 4 aya ya 9 hadi ya 13, au waraka wake wa pili kwa Korinto ile sura ya 4 aya ya 8 hadi ya 9, sura ya 6 aya ya 4 hadi ya 5, ile aya ya 8 hadi ya 10 katika waraka huo huo na sura ile ile. Au unaweza ukaenda ukatafakari maisha yake, ukayaona mateso yake, mapito yake, magumu yake katika huo huo waraka wa pili kwa Korinto sura ya 11 aya ya 23 hadi ya 29. Baada ya kutafakari yale anayoyasema katika waraka ule ule sura ya 12 aya ya 10, au waraka kwa Filipi ile sura ya 4 aya ya 12, anaangalia yote aliyoyapitia, anaona bado Mungu anampenda, bado Mungu anamjali. Anajiuliza ni kipi sasa kinachoweza kumtenga na upendo wa Kristo? Hakuna, hakuna, hakuna. Mwanafalsafa maarufu Socrates anasema maisha yasiyokuwa na tafakari au tathmini si mazuri kuishi na wala hayafai kuishi. Mimi na wewe ndugu zangu, lazima tufanye kama Paulo, tuweke mapito yetu, misalaba yetu, magumu yetu katika mizani upande mmoja, na tuweke neema na baraka za Mungu anazotujalia upande mwingine wa mizani, na tuweze kulinganisha. Kiukweli, huruma na upendo wa Mungu vitashinda. Baada ya hapo, tujiulize sasa, ni kipi ambacho kinatuvunja moyo? Ni kipi ambacho kinaweza kukatisha tamaa? Ni kipi ambacho kinaweza kufanya tukamkana Yesu Kristo? Ni nini hasa? Hebu jiulize, jiulize ni nini? Na hapo ukishaona kwamba hakuna, hakuna, basi mpende huyu anayekupenda. Ndio maana Paulo anamalizia kwa kusema, lakini katika mambo hayo yote twashinda kupita kiasi, kwa kuwa msaada wake yeye anayetupenda. Kwa msaada wake yeye anayetupenda tunashinda yote, tunaweza yote. Ile aya ya 39. Mungu anakupenda, Mungu anakujali, na ukilielewa hilo, hakuna chochote kinachoweza kufanya ukaishi au ukakaa kwa wasiwasi na mashaka yoyote yale. Upendo huu, huruma yake, kujali kwake kunaonekana katika somo la Injili. Injili ya Mathayo sura ya 14 aya ya 13 hadi ya 21. Ukiachilia mbali ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, hii ni injili ambayo ni maarufu sana na imerekodiwa katika injili zote nne. Tukio hili ambalo tumelisikia, tutalisikia tena katika ile sura ya 15 aya ya 32 hadi 38. Tutasikia katika injili ya Marko ile sura ya 6 aya ya 32 hadi ya 44. Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 10 hadi ya 17. Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 13. Hii ni kwa sababu ilitakiwa kila mtu, kila kizazi kielewe tukio hili, si kama muujiza, bali utambulisho wa Bwana wetu Yesu Kristo ni nani. Ufunuo huu ni ufunuo na utambulisho wa Yesu ni nani. Na ukiangalia vizuri unaweza ukatambua kuwa yeye ni mchungaji mwenye huruma, yeye ni Musa mpya anayelisha watu wake au taifa lake jipya la Israeli. Yeye ni mkate wa uzima au Ekaristi. Yeye ni Bwana anayebadilisha maisha ya mwanadamu kwa wingi wa neema za kimungu. Kiukweli, tukianza kuichambua hii injili vizuri kabisa, kuna mengi sana sana ya kutafakari, kwa sababu kuna utajiri wa neema za Mungu sana katika somo hili na katika masomo yote. Lakini tukiwa na wazo kuu kama nilivyosema, wapeni ni chakula, naomba leo upokee chakula hiki ambacho kitakuwa shibe ya roho yako. Tuangalie shibe ndogo tatu ambazo zitagusa moja kwa moja maisha ya kila mmoja wetu kupitia somo hili hasa la Injili. Wazo dogo la kwanza au chakula kidogo cha kwanza ni utazame moyo wa Yesu. Mwambie jirani yako, utazame moyo wa Yesu. Katika litania ya moyo mtakatifu wa Yesu tunasali au tunasema, moyo wa Yesu wenye uvumilivu na huruma nyingi utuhurumie. Hatuombi tu uvumilivu na huruma, bali tunaomba tuige pia huruma na uvumilivu huo. Nitaeleza. Tumesikia sasa, naomba tuangalie, utazame moyo wa Yesu vizuri kabisa. Naomba fikiria. Tumesikia katika Injili, Injili inaanza katika mazingira magumu, mazingira ya matatizo, kilio na huzuni kubwa sana. Yesu anapokea taarifa za mauaji ya kinyama ya binamu yake, rafiki yake, ndugu yake, mbatizaji wake, mtangulizi wake, ndugu ya, yani mtu wake wa karibu kabisa, Yohane Mbatizaji. Ukianza ile sura ya 14 aya ya kwanza mpaka aya ya 12 inamalizia, kisha wanafunzi wake wakaenda kumpasha habari Yesu. Wanafunzi wa Yohane wanakuja kumwambia Yesu kwamba ndugu yako tayari ameuawa kinyama bila hatia yoyote. Anapopata hizo habari sasa, Yesu anaondoka kwenda mahali pa peke yake. Ndilo Injili ya leo inaanza hivyo. Inawezekana alihitaji kuomboleza, alihitaji kupumzika, alihitaji kutafakari, alihitaji kusali, alihitaji kukaa kimya kwa sababu yupo katika majonzi. Kibinadamu anahitaji faragha, anahitaji faraja. Akiwa katika hali hiyo, watu wanasikia kwamba ameondoka, nao wanatoka, sio kwenda kumfariji, bali kumpelekea matatizo yao, kumpelekea vilio vyao, kumpelekea magonjwa yao, kumpelekea misiba yao. Angalia, licha ya Yesu kuwa katika hali ya majonzi yeye mwenyewe, licha ya moyo wake wenye huzuni na masikitiko, anapowaona wengine anawaonea huruma. Ni jambo la ajabu sana, na anaponya magonjwa yao, anatuliza misiba yao, licha ya yeye kuwa na msiba ndani mwake. Neno la Kigiriki lilotumika hapa ni la huruma ambayo haina kipimo, upendo ambao si wa kawaida kabisa, ni huruma na upendo wa ajabu mno kwetu sisi wanadamu. Ndio maana naomba nikwambie, utazame moyo wa Yesu na uelewe kwamba Kristo mara zote huwa anatuangalia na anaangalia kuachwa kwetu tunapochoka na maisha, tunapokata tamaa, tunapopitia maumivu na huzuni vinapokuwa mwiba katika maisha yetu. Yeye anatuangalia na kutuonea huruma muda wote, kwa sababu anatujali. Tunasikia ukisoma kitabu cha Nabii Isaya ile sura ya 40 aya ya 29 inasema tukio hili, huwapa nguvu wazimiao, huwaongezea nguvu yeye asiye, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Isaya sura ya 40 aya ya 29. Ndugu zangu, tukio hili ambalo tumelisikia katika somo hili limetokea Yesu akiwa nyikani, akiwa jangwani. Na ni ukweli, hii ni lugha ya picha kabisa inayoeleza kuwa wakati fulani tunajikuta katika nyika, tunajikuta katika majangwa, majangwa ya magonjwa, majangwa ya ukosefu wa ajira, upweke, misiba, maombolezo, sala zinazoonekana kukosa majibu na wasiwasi juu ya kesho ya maisha yetu. Tukumbuke ni katika majangwa haya Mungu anatenda Mungu anakuwa na huruma ya juu sana kwetu. Tukumbuke na tusisahau kuwa Israeli alikutana na Mungu jangwani. Musa alikutana na Mungu juu ya mlima. Eliya alisikia sauti nyororo ya Mungu jangwani. Yohane Mbatizaji alihubiri toba jangwani. Wagonjwa tumesikia waliponywa jangwani. Watu 5,000 walishiba jangwani. Njaa yao si njaa ya chakula tu, bali njaa ya amani, njaa ya upendo, njaa ya usalama, njaa ya msamaha, njaa ya matumaini, njaa ya maana ya maisha na uponyaji wa vidonda vya ndani. Ndio maana Mtakatifu Augustino katika tafakari yake ya somo hili anasema Mungu anampenda kila mmoja wetu kana kwamba ni yeye peke yake aliyeumbwa katika dunia hii. Ndugu zangu, naomba tuelewe na tutafakari huu moyo wa Yesu wenye huruma na upendo wa ajabu. Ni katika matatizo na magumu, kuna tukio ambalo linatokea tena hapa, tulitafakari sana na tulielewe, lituongoze katika maisha yetu, liwe kama chakula. Ni tukio la kiekaristi linatokea. Mkate unapitia hatua tatu: kubarikiwa, kumegwa na kugawiwa kwa watu. Katika litania ya moyo mtakatifu wa Yesu huwa tunasema hivi: moyo wa Yesu uliovunjika kwa sababu ya ubaya wetu utuhurumie. Kumbuka hili na usisahau kuwa kuvunjwa vunjwa ni sehemu ya maisha, kumegwa megwa ni sehemu ya maisha. Kuvunjwa vunjwa kwa moyo mtakatifu wa Yesu haukuwa mwisho wake, na kuvunjwa vunjwa kwa mkate huu tuliousikia haukuwa mwisho wake, bali ulikuwa mwanzo wa kulisha watu zaidi ya 5,000. Elewa na tambua kuwa Mungu ili atubariki lazima atuvunje vunje, ili tuwe vyombo vyake vizuri vya kutangaza sifa na utukufu wake. Mbegu ya ngano lazima uelewe, lazima ipondwe pondwe ili iweze kuwa unga. Unga wa ngano lazima ukandwe, lazima usagwe sagwe ili mkate uweze kutokea. Zabibu lazima zikamuliwe ndipo divai itokee. Yamkini leo maisha yako unajihisi kuvunjwa vunjwa, labda ndoto zako hazitimii vile unavyotaka, familia yako inapitia mitihani isiyo na mwisho, umepoteza kazi, magonjwa yamevuruga maisha yako na mipango yako, umejeruhiwa na wale uliowaamini. Usikate tamaa, usife moyo. Elewa, hakuna taji bila msalaba, hakuna ushindi bila mapambano, hakuna utukufu bila sadaka, hakuna ufufuko bila mauti, hakuna mavuno bila mbegu kufa. Moyo wake wenye huruma unakutayarisha wewe kwa makubwa, kupokea neema na baraka zake. Kumbuka, Yusufu alipitia hayo, Musa alipitia hayo, Daudi alipitia hayo, Danieli alipitia hayo, Gideoni alipitia hayo, Mtume Paulo alipitia hayo, Kristo mwenyewe alipitia hayo. Amini usiamini, nakwambia kile kinachovunjwa vunjwa leo kinatayarishwa kwa ajili ya kuwa ushuhuda wako kesho. Yaani kile kinachovunjwa leo, kesho kitakuwa ushuhuda utakaowaleta wengine kwa Kristo. Utazame moyo wa Yesu, utazame moyo wa Yesu na ukupe nguvu na uelewe hili. Hiki ni chakula kizuri sana. Wazo la pili au chakula kidogo cha pili ni badilisha mtazamo. Badilisha mtazamo. Kwa Mungu hakuna kidogo. Badilisha mtazamo. Kwa Mungu hakuna kidogo. Mtazamo wa Kristu wakati wa shida ulikuwa tofauti na mtazamo wa wanafunzi wakati wa shida. Wao waliona kidogo, Kristu aliona kingi. Wao waliona hasi, Kristu aliona chanya. Wao waliona haiwezekani, Kristu aliona linawezekana. Wao waliona vipande vya mikate na samaki, Kristu aliona mikate na samaki. Wao waliona tatizo, Kristu aliona suluhisho. Wao waliona waondoke, Kristu aliona waketisheni. Wao waliona nyika, mambo hayawezekani, Kristu aliona nyasi, akawaambia waketisheni watu. Badili mtazamo, kwa Kristu hakuna kidogo. Inaumiza sana mara nyingi sisi tunapokutana na changamoto, akili zetu zinakuwa kama za wanafunzi hawa. Mfano, mtazamo wetu unakuwa sina furaha ya kutosha, sina fedha ya kutosha, sina muda wa kutosha, sina nguvu za kutosha, sina matumaini ya kutosha, sina ndugu wa kutosha, sina marafiki wa kutosha, sina elimu ya kutosha, sina imani ya kutosha, sina utakatifu wa kutosha. Tunasahau kuwa Mungu hahitaji vya kutosha ili kutubariki, anahitaji imani ndogo ili abariki kile ambacho ni kidogo tulichokuwa nacho. Baraka zake zinahitaji starting point, hata kama ikiwa ndogo. Nitakueleza. Ukitaka Mungu akubariki uwe mfanya biashara, at least uwe na mtaji kidogo. Ukiomba Mungu akubariki upate kazi, at least uwe na sifa. Ukitaka Mungu akubariki upate mahindi, walau uwe na shamba. Ukitaka Mungu akubariki kwa kile unachokihitaji, at least uwe na wazo. Ukiomba Mungu akupatie mke au mume, at least uwe na sifa za mke au mume. Lazima uwe na kianzio kidogo ili baraka za Mungu ziweze kuonekana, maana kwa Mungu hakuna kilicho kidogo. Kianzio cha muujiza tuliousikia kilikuwa mikate mitano na samaki wawili, na kupitia kidogo Mungu anafanya makubwa. Usisahau kombeo la Daudi lilimshinda Goliati, dogo kabisa. Mafuta na unga kidogo vya mjane vililisha familia nzima na havikuisha kabisa. Fimbo moja ya mchungaji Musa ilitosha kugawa bahari ya Shamu. Vimikate vitano na visamaki viwili vya mtoto vilitosha kulisha watu zaidi ya 5,000. Aliposema vileteni hapa kwangu, walikuwa na cha kumpa japo ni kidogo. Jiulize, mimi na wewe leo, Mungu unachomuomba akikwambia leta hapa kidogo, utaleta nini mbele yake ili akibariki? Nikuombe leo, ondoa mashaka, ondoa wasiwasi, kuwa na imani, maana Mungu anaanzia pale mwanadamu anapoishia. Ibrahimu aliona mchanga wa pwani, Mungu aliona watoto. Musa na taifa lake waliona bahari ya Shamu, Mungu aliona njia wakapita. Leo Kristo anasema hicho kidogo kiweke mikononi mwangu, nawe uonje baraka tele. Kwa Mungu hakuna kidogo. Badilisha mtazamo, mtazame Yesu, mpelekee kidogo, kiweke mikononi mwake, nawe utaonja baraka tele. Kwa Mungu hakuna kidogo. Chakula kidogo. Na cha tatu na cha mwisho ni hiki: baraka za Mungu ni kama kwamba. Ambie nako, baraka za Mungu ni kama kwamba. Nikwambie, tupo hapa kanisani, mababa wa kanisa wanalitazama tukio hili kama tukio la kiekaristi hivi. Yesu anachukua mkate, anaubariki, anaumega, anautoa. Tumekaa hapa na njaa za kila aina, si tu za kimwili bali za kiroho, na Kristu atatupa baraka zake, tutapokea baraka zake. Hivyo tuangalie tukio lingine. Nataka niambie baraka za Mungu ni kama kwamba Yesu aliwapa wanafunzi nao wanafunzi wakawagaia watu. Vivyo hivyo nasi tukiisha kupokea Ekaristi na baraka hizo, hatutakiwi kubaki na neema hizo sisi wenyewe. Tunatumwa kwenda kuwagaia wengine kupitia upendo, msamaha na ushuhuda wa maisha. Tunapaswa kuwapa wengine chakula na kuambia Mungu anawapenda, Mungu anawajali, Mungu atawabariki, Mungu atawapa neema. Kuanzia leo waishi kama kwamba hicho ni chakula, waishi kama kwamba, maana neema na baraka za Mungu ni kama kwamba. Nitawaeleza. Yesu alisema waketisheni watu, watu waliketi kama kwamba chakula kipo tayari. Iko hivi, ili upate baraka za Mungu lazima uishi kama kwamba baraka zinakuja. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 11 aya 23 hadi 24 inasema Mnayoomba katika sala zenu, aminini tu kama kwamba mmeyapata, nanyi mtapewa. Aminini tu kama kwamba. Ni ukweli, ili muujiza utokee lazima kuna kama kwamba, lazima uishi au ukae ubehave as if, kama kwamba kile unachokiomba kinatukia, kile unachokitamani umekipokea tayari. Aliposema waketisheni, alikuwa hajaomba, alikuwa hajageuza, ila alikuwa anafanya maandalizi kama kwamba muujiza upo njiani. Wahenga wanasema usikate kanzu kabla mtoto hajazaliwa. Kwa Mungu hapana, kata kanzu, mtoto yupo njiani. Siku moja nitawapa mfano, rafiki yangu alinipitia akaniambia, "Padri, naomba unisindikize." Nikamuuliza wapi, akasema wewe twende tu. Basi tukawa tunatembea tembea, tukaenda mpaka showroom. Akaanza kuulizia magari mazuri na mengine anawasha na anazima. Basi mwishoni nikamwambia ndugu yangu, ni masaa 2 tumezunguka hapa na pale, mbona uchagui gari? Chagua gari twende. Akasema, "Padri, kiukweli mfukoni sina hata mia mbovu." Nikamwambia sasa unapoteza, mbona tumepoteza muda? Vipi umefanya haya mambo? Anasema nilikuwa nauliza magari tu, nilitaka kumwonyesha Mungu kuwa nina nia ya kununua gari. Nikachoka kabisa. Akasema kuanzia leo nataka nitembee kama kwamba namiliki gari. Nikacheka tu, ila nikakumbuka kuwa Mungu alipomuita Ibrahimu aliitika. Ibrahimu akatoka, akaambiwa atoke nje, alionyeshwa nyota, alionyeshwa mchanga wa pwani. Mungu alitaka kuanzia hapo Ibrahimu aishi kama kwamba na watoto wengi. Alitaka Ibrahimu atembee kifua mbele kana kwamba ni baba wa mataifa. Nikuombe leo mimi na wewe kama yule ndugu, usiogope kwenda kuulizia bei ya gauni na suti ya harusi. Tembea kama kwamba harusi iko njiani. Usiogope kwenda kuulizia pete ya engagement. Ishi kama kwamba engagement inakaribia na kidole kinakaa hivi kana kwamba kinavishwa pete. Usiogope kuuliziwa bei ya kiwanja, bei ya nyumba, matofali, mashamba. Tembea kama kwamba unavimiliki vyote. Behave as if unamiliki. Makutano waliketi kama kwamba, walikaa kama kwamba chakula kiko tayari na wakapokea. Unapoomba mtoto, kaa kama kwamba mtoto anakuja. Unapoomba kazi, nenda kwenye interview, ongea kama kwamba kazi tayari iko mikononi mwako. Unapoomba amani na umoja katika familia, kaa na mke wako na mume wako kama kwamba amani ipo. Unapoomba mchumba, tembea kama kwamba anakuja, hata kitanda usikimalize chote. Katika maisha, kupokea baraka za Mwenyezi Mungu, kaa kama kwamba. Hiyo ni tendo la imani kubwa sana, kuamini kwamba yule unayemwomba ni mkubwa zaidi ya changamoto iliyo mbele yako. Na ukiishi hivi utaona baraka na neema za Mwenyezi Mungu, nawe utaishi na furaha muda wote wa maisha yako, na utawapa wengine chakula, utawaongezea wengine imani, nao watamtukuza Mungu sasa na hata milele. Amina. Mungu akubariki sana. Chakula hiki usikae nacho peke yako, wape na watu wengine. Wapeni ninyi chakula, wao wakishiba watamtukuza Mungu daima. Tumsifu Yesu Kristo. Niwatakie Dominika njema. Wapeni ninyi chakula. Utazame moyo wa Yesu. Baraka za Mungu ni kama kwamba. Kwa Mungu hakuna kidogo, badilisha mtazamo. Mungu azidi kukubariki. Amina.